Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama, kwenye meza kuu yako umeambatana na viongozi kadhaa, yuko mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro Gervas Gonja, yupo pamoja na afisa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Patrick Kaseka. Asema anagombea ubunge kule Moshi Mjini, ndugu yangu Mlongo anagombea ubunge kule Same, na mimi nagombea ubunge kule Mwanga. Kwa hiyo hiyo itakamilika. Na Rosa anagombea ubunge Kinondoni, alafu na Mpungushi atagombea Kinondoni. Utakuwa Kinondoni, aende Zanzibar Kinondoni, Zanzibar Kinondoni, Zanzibar. Sasa tumesema kuongoa kwa shida kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sababu ni madaraka na kuongoza mambo rasmi, niombe tu kusema kwa Gonja muongeze dakika chache sana kwa kumbukumbu sicheleweshe, ana ahadi nyingine ya kwa watu wengine. Sasa mimi sasa kuongea sana, ni kuombe kwa ule Gonja usalimie, kumaliza kwa kusema salimia kabisa, ndio kwa mkuu. Karibu.
Asante sana. Kinondoni safi. CHAUMMA. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa ajili ya muda natambua itifaki ya meza yako. Watu wa Kinondoni kwa majina anaitwa Gervas Gonja, mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA mkoa wa Kilimanjaro, mtiania wa nafasi ya ubunge jimbo la Same Magharibi. Mimi ni Mpare, lakini neno langu ni moja kwa watu wa Kinondoni. Hatujaja hapa Kinondoni kama sijaja hapa kwa bahati mbaya. Nimekuja kwa sababu najua commitment, utu na dhamira alionayo dada yangu Moza kwa watu wa Kinondoni. Ndio maana nimetoka kwetu huko kuhakikisha nakuja angalau na mimi niseme machache ya kuwatia moyo. Ninaombeni mshikamane na viongozi kama hawa waliojitoa mhanga kwa ajili ya taifa letu. Kinondoni nategemea kuona makubwa sana hapo mbeleni. Sihitaji kuzungumza kwa maana najua ratiba ya katibu mkuu. Mimi niwatakie kila la heri. Mungu awabariki sana. Asante. Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, kwa sababu za muda niombe kusema itifaki imezingatiwa. Kinondoni CHAUMMA, nguvu ya ukombozi. Ndugu zangu wa Kinondoni, mimi kwa majina naitwa Patrick Assenga. Nimekuwa kiongozi mwandamizi wa chama kile kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tuko CHAUMMA, na kama ambavyo wamesema wenzangu, mimi nagombea, nimetia nia kugombea ubunge Moshi Mjini. Na ngoma na kokoto hakuna rangi ataacha kuona. Na kwa namna ambayo nimesikiliza mbunge wa Kinondoni hapa, mimi acha niseme ni mbunge tayari. Kwa namna nilivyomsikiliza Moza Ally, mimi naweza kusema tayari anaonekana, na tayari nyota njema inaanza kuonekana, na nyinyi wote wa Kinondoni kuweza kuonyesha mkono wenu ni wazi. Tukijipanga kama ambavyo mmejipanga sawasawa, Moza atakuwa mbunge wa Kinondoni. Na tukijipanga vizuri kama ambavyo naona mnajipanga, kwa mara ya kwanza Kinondoni naweza mkanyakua kata zote 10.
Msifanye mchezo na uchaguzi. Uchaguzi ndio maisha yenu. Uchaguzi wa mwaka huu ndio utakaoamua pesa ambayo umepitia kwa miaka yote. Hiki ndio kipindi cha kumalizana na hawa vigogo wa CCM ambao kimsingi wako walikuwa nje hapana halmashauri. Hakuna simu itakayotoka ndani ya mikono ya Chama cha Mapinduzi. Hawa ni watu wenye tamaa, ni majizi na majambazi. Namna pekee ya kumalizana nayo ni uchaguzi wa Oktoba. Na jana tumeenda kuangalia namna ya kumalizana na ule mgogoro ni Oktoba 29. Wakati hapa mko tayari kwenda kuhakikisha tunamalizana na CCM. Leo tumeona makofi tayari kwenda kumalizana na CCM Oktoba 29. Nyosha mkono namna hii. Nyosha mkono. Waandishi wa habari, chukueni hiyo picha. Chukueni hiyo picha, hii ni ushahidi wa wazi. Wanamalizana na CCM katika uchaguzi wa Oktoba kesho kutwa. Na niwapongeze sana ndugu zangu wa jimbo hili kwa maana nimeona wamesimama kila kata. Maana yake ni kujipanga sawasawa kwenda kulinda kura mwaka huu. Kile kusikiliza vizuri. Mwaka huu tumekuwa tunaambiwa kupiga kura, ukipiga kura kwa kata tatu, tukienda kupiga kura kesho kutwa Oktoba, hatuondoki kituoni, tunahakikisha tunalinda kura na tunahakikisha tunatangaza. Wanaosema kwamba CHAUMMA tumeingia kwenye uchaguzi huu na kueleweka, wao wanatubeba muda wa miaka 5. Sisi tunaingia kuhakikisha tunatangaza. Ni mzee wa
Asante sana. Kinondoni mpo! Sikilizeni mheshimiwa wote. Kwa majina naitwa Sigrada Mligo. Sikilizeni. Kwa Kiingereza tunaita beautiful and brave. Maana yake sio tu mzuri, lakini ana akili. Kuna muda mrefu familia yako alihudumu kwa nguvu kidogo, wamependelewa kiyote. Hii imeshinda ni watu wameipambania. Mimi ninachoweza kuzungumza ni kwamba kwa idadi iliyopo hapa, mkiamua kwenda kutafuta kura, mkajikomiti kwenda, sio tunapiga tu makofi hapa, tunatakiwa kwenda kumtafutia kura Moza Ally. Kuanzia sasa, mtafuta rafiki yako wa kiume, mwambie kuna mrembo ana akili nyingi sana anaitwa Moza Ally, mpe kura. Mnaelewa? Kuanzia sasa tunatakiwa Kinondoni tuanze kumjua mtu anaitwa Moza Ally. Umeelewa? Lakini mnatakiwa kujua kwamba ni hatari kwenye nchi hii kuwa na bunge la chama kimoja na halmashauri ya madiwani wa chama kimoja. Mtarudi kuchapa viboko, kwa sababu wale wakikubaliana wote wakishapiga makofi, zamu ya viboko inarudi. Mtendaji wa mtaa ataanza kuchapa viboko. Katika vitu ambavyo tunatakiwa kuvikataa ni kuruhusu bunge la chama kimoja cha CCM na kuruhusu baraza la madiwani wa chama kimoja. Kataa kama unavyokataa ukoma. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nitakuja kumnadi Moza Ally, beautiful plus brain. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa imezingatiwa. Kinondoni safi, mko salama? Asante. Kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Lembrus Mchome, ni mwenyekiti halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Mwanga. Sasa mtashangaa kwa nini leo niko hapa. Moza Ally ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, Ni shemeji yangu, siwezi kumwacha mahali popote pale ambapo yupo, kwa sababu nimefanya naye kazi ya siasa tukiwa tuko pamoja CHADEMA. Leo hayupo CHADEMA haimaanishi kwamba undugu wangu, urafiki wangu, ushemeji wangu mimi na yeye umekoma hapo. Sisi CHADEMA hatushiriki uchaguzi. Ni jambo ambalo tumeumiza Watanzania, ni jambo ambalo tumewaletea Watanzania kuwarudisha nyuma kwa kipindi cha miaka 20 ya siasa za upinzani. Ninyi ambao mnashiriki uchaguzi, ninalo jambo moja la kuwaambia: hakikisheni mnakwenda kusimama imara kwa ajili ya kwenda kumng'oa adui yetu mkubwa ambaye ni Chama cha Mapinduzi. Hakikisheni mnakwenda kuzitetea ndoto za Watanzania katika kuwaletea maendeleo na katika kuwaletea misingi bora ya utawala ambayo itaweza kulisaidia taifa hili na kulikwamua kutoka kwenye maskini na kwenda kuwa nchi ya maziwa na asali. Ninyi ambao mnashiriki uchaguzi, hakikisheni mnasimama imara, hakikisheni mnasimama kikamilifu, hakikisheni mnawataka wananchi wakapige kura tarehe 29, lakini hakikisheni kwamba mnakwenda kulinda kura zenu ili muondoke mkiwa na ushindi. Hakikisheni Moza Ally anakuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, na mimi Moza nitakuja kutunadi shemeji yangu, nitakomaa mpaka kieleweke. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nashukuru sana kwa fursa hii ya upendeleo ambayo asanteni sana. Kinondoni anawatakia kila la heri.
Asante sana ndugu yetu Lembrus Mchome, tunakushukuru kwa muda wako na kuja kukaa na sisi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, niseme machache alafu nikuruhusu ili uzungumze. Ndugu zangu wamezungumza, tunajua